Andaliwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala. Ni operation ya siku 10, ni operation maalum ya kudhibiti wahamiaji haramu nchini. Itaanza leo tarehe 14 mwezi wa 3 2022 na itamalizika tarehe 23 mwezi wa 3 2022. Haya, operation hii ni kudhibiti wahamiaji haramu nchini. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu, nazungumzia mkoa kwa maana ya sehemu nilipo, mkoa wetu wa Pwani una fursa nyingi za kiuchumi. Sasa tuna wageni wengi ambao wanatoka sehemu nyingine, nchi nyingine kuingia katika mkoa wetu ili kuweza kupata hizo fursa za kiuchumi. Lakini bahati mbaya, ndani au miongoni mwa wageni wanaokuja wapo wanaingia kihalali. Wote wanaingia kihalali au wengi wanaingia kihalali, lakini wakiingia wengine wanabadilika kuwa wahamiaji haramu kutokana na kumaliza vibali vyao na kutokuvirekebisha. Sasa Kamishna Jenerali ameandaa operation ya kupambana na hilo zoezi. Lakini mnafahamu tuna viwanda vingi, mkoa wetu umepakana na bahari ya Hindi ambayo imekuwa nayo ni mapitio. Wageni wengi kutoka pembe ya Afrika wanaingia mkoani kwetu kupitia bahari ya Hindi na barabara kuu hizi. Tunazo barabara kuu nyingi, tunayo reli, lakini tunayo makampuni mengi ya ujenzi na hasa kwenye miradi yetu hii ya kimkakati. Sasa miongoni mwa watu ambao wapo kwenye maeneo hayo ni wahamiaji haramu. Hawafuati taratibu zile za kiuhamiaji za kuingia na kuishi nchini.
Nichukue nafasi hii niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa wenzangu, wenye viti wa kamati za usalama za mikoa, wahamiaji haramu hawa wanaoingia katika nchi yetu wanapita katika mikoa yetu, tushirikiane, kwa sababu haipendezi wageni hawa wanaoingia kinyume cha taratibu wakaweza kubainika katika mikoa mingine, wamepitia katika mikoa yetu, inaacha maswali mengi kuhusu weledi wetu, lakini inaacha maswali mengi kuhusu integrity, uadilifu wetu, kwa sababu haiwezekani wapite katika mikoa yote waende kubainika katika mikoa mingine. Basi tuweze tukiwa na ushirikiano wa pamoja, na bahati nzuri zoezi hili linafanyika nchi nzima kwa wakati mmoja, mimi naamini tutafanya lile ambalo linatakiwa. Nirudie tena, wawekezaji katika mkoa wetu, nia yetu ni njema, tutafanya zoezi hili bila kuathiri biashara zenu, tutaweka utaratibu mzuri, msiwe na wasiwasi, tunatekeleza tu sheria ya nchi ili nyie muwe salama, sisi tuwe salama na wawekezaji wenu muwe salama. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Kamishna Jenerali wa jeshi letu la Uhamiaji, lakini mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi mzuri na kwa kutumikia wananchi wa nchi yetu na jitihada kubwa anayofanya kuvutia uwekezaji, lakini kuhakikisha nchi yetu wakati wote inakuwa na mazingira yenye usalama na mazingira bora kabisa kwa ajili ya kuwekeza. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke zoezi hili katika mkoa wa Pwani nimelizindua rasmi.